Kiongozi wetu mkuu wa serikali huwa ni mkuu wa wilaya, na kwa bahati nzuri kabisa huyo kiongozi mkuu wa serikali katika wilaya hii ni mwanamke ambaye ni Mwanamisi Mungunda. Hiyo pia ni faraja kwamba rais alituona, ametupa nafasi. Kama hivyo haitoshi, wanasema wanawake wakikaa pamoja hawaelewani, wanagombana. Na akaletwa mkurugenzi mwanamke pia ambaye nimesimama hapa, lakini nataka niwaambie haijawahi kutokea wanawake hawa wawili wakagombana. Tuko tunapendana, tunasukuma maendeleo, manake tunaheshimu, tumepewa nafasi, ni lazima tuonyeshe wanawake tunaweza. Na sisi agenda yetu huwa ni moja tu na mkuu wa wilaya, tuwaonyeshe kwamba wanawake sisi tunaweza. Tukishafikia agenda hiyo huwa hatugombani, tunaeleza tu maendeleo, ili tukifika kwenye mkoa hatimaye wanawake tuonekane tumetoka kidedea. Maanake katika mkoa wetu sisi peke yetu ndio mkurugenzi ni mwanamke na mkuu wa wilaya mwanamke. Kwingine kote ni mwanamke na mwanamume au wanaume wote wawili. Na nadhani ndio maana mkoa umetupa heshima hii, mje mlete sherehe hii hapa Bahi kwa wanawake wenzenu. Wanawake hoye! Na vile vile nichukue fursa hii kuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Mwaka huu uliopita wilaya ya Bahi ilikuwa wa kwanza kwenye elimu. Kwa hiyo tuliwabiti wanaume wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala la wakuu wa idara tunao wakuu wa idara watatu kati ya wakuu wa idara 11 ambao ni wanawake, lakini tunavyo vitengo kadhaa, vitengo vitatu vinaongozwa na wanawake, kikiwepo kitengo cha manunuzi. Nataka nikuhakikishie mgeni rasmi, kwenye masuala ya manunuzi hapa huwa haipotei hata shilingi. Wanawake tuna sifa ya kuwa waaminifu. Wanawake hoye! Kwa hiyo kwenye swala la manunuzi hapa thamani ya fedha inaonekana sana. Tuko na dada ambaye ni makini na anatunza fedha za wilaya hii, haijawahi kupotea hata moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nieleze swala la waheshimiwa madiwani. Tunao madiwani 29, lakini tunaye pia mbunge ambaye ni mwanamme, lakini tunao madiwani 29, kati ya hao 8 ni wanawake. Na tumesema hapa tumebahatisha diwani mmoja wa kata ambaye ni mwanamke. Hiyo ni hatua moja kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii huwa ina mkakati maalum kwa ajili ya kuwawezesha makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kutoa 10% ya mapato yake ya ndani yanayokusanywa. Kwa sisi hapa Halmashauri ya Wilaya ya Bahi tulitoa mikopo yenye thamani ya milioni 102.9, na kati ya hayo vikundi vya wanawake vilikuwa 56. Niseme kwa hakika maombi tunayoyapata pale, angalau maombi zaidi ya 75% yanatoka kwa wanawake. Wameshahamasika kuchukua fedha hizi, lakini kama hiyo haitoshi, huwa kuna changamoto ya kurejesha, lakini wanawake ndio wanaoongoza kurejesha fedha hizi kwa uaminifu mkubwa, ambayo inatupa hamasa kuendelea kuwakopesha zaidi hata ya watoto wetu, vijana wetu. Kwa hiyo kwenye hili wanawake kwenye uchumi tuko vizuri, tunaendelea kuwakopesha na wanaendelea kufanya ujasiriamali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni wetu rasmi, katika swala la afya, wilaya ya Bahi ndio ina vifo vichache sana vya wakina mama. Tujipigie makofi kuhusu hilo. Ungejua ukiwa Na viongozi akina mama ni raha tu, kwa sababu mganga mkuu pale DMO, daktari wetu wa wilaya ni mwanamama. Kwa hiyo unaweza ukaamini hapo safu imekamilika. Mganga mkuu mwanamama, mkurugenzi mwanamama, mkuu wa wilaya mwanamama. Hivi huyo mama anafia wapi? Hawezi. Ni lazima tuokoe maisha. Kwa hiyo tuna vifo vichache sana, na wakati mwingine huwa hatuna kifo kabisa. Lakini yote hii ni jitihada ambazo za serikali yetu. Tuliweza kubahatika kupata vituo vitatu vya afya vilivyoboreshwa, ambapo tulikuwa tuna kijiji chetu kimoja kiko mbali sana na makao makuu ambayo ni kama takriban kilomita 100. Lakini kule tumeshajengewa kituo cha afya kilichoboreshwa, na kwa bahati nzuri sana vituo vyetu vyote vimeshaanza kutoa huduma ya upasuaji kwa wale akina mama ambao wanahitaji hiyo huduma, hasa wajawazito, ili wasiweze kupoteza maisha. Kwa hiyo kwa swala hili ninawiwa kwa kweli kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu ambaye alituona wanabahi tukaboreshewa vituo vitatu kwa mpigo ili kuokoa maisha ya akina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme tu ya kwamba hii slogan au hii kauli mbiu ya mwaka huu, wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa, kwa Bahi sisi tuna mifano mingi sana ambayo tunaweza kuitoa, lakini kwa kifupi ni hivi. Mimi niseme ya kwamba mwanamke kuwa kiongozi si lazima uteuliwe uende ukashike nafasi fulani katika taifa, japokuwa ndivyo tunavyopenda wote, na ukipewa hivyo ni neema. Lakini nataka niwaambie akina mama wenzangu, kila mwanamke popote alipo ni kiongozi. Ni lazima tujue hilo. Sisi tumeumbwa, tumezaliwa kuwa viongozi. Tusijibweteke. Kama alivyosema mwenyekiti wa UWT, panapotangazwa nafasi, unapoambiwa nenda kachukue fomu, wala hatupaswi kuambiwa, kwa sababu sisi ni viongozi majumbani mwetu. Sisi wote tunafahamu. Inawezekana mkaamka baba hajui mtakula nini, manake hamna pesa. Lakini wanawake walivyo viumbe vya ajabu, saa 4 ikifika watoto watapata chochote, na hata mchana ikifika watoto watakula. Lakini baba mwenyewe anakuwa ni mtoto mwingine mkubwa akila chakula ambacho mama umetafuta. Hiyo ndio ujue kwamba sisi wanawake ni viongozi. Tusijisikie wanyonge. Sisi wanawake ndio viongozi. Ni viongozi kwa sababu hata kwenye majumba yetu tunakula kile ambacho mama amepanga kwamba leo pataliwa makande, na kila mmoja kwenye nyumba ile atakula makande. Kwa hiyo wote kwa utaratibu huo wote wanakuwa wako chini ya nani? Wanawake hoye! Ukiona mtoto haendi shule, ukiona mtoto sijui ana tabia mbaya, wewe mwanamke umeshindwa uongozi katika nafasi yako. Kwa hiyo mimi niseme nimefurahishwa sana na hili. Kuna wanawake wachache ambao tumepata bahati katika nafasi za kitaifa, nafasi za kiwilaya, nafasi za kimkoa, lakini mimi ninajua mimi ni kiongozi. Hata kama nisingepata nafasi ya ukurugenzi pale nyumbani kwangu, mimi ni waziri mkuu kabisa. Mimi pale nyumbani kwangu ni waziri mkuu, na kila mama hapa ujue kwamba mume wako ni rais, mtendaji mkuu katika nyumba ni mama ambaye ndiye waziri mkuu. Kwa hiyo yeyote atakayekuja, mimi niwape kichekesho kimoja. Ilikuwepo nyumba moja, mwanamke aliolewa katika nyumba ile. Basi mama mkwe akamwambia, umeolewa hapa, tukuambie utaratibu wa hapa. Baba yeye ni rais, mimi ni waziri mkuu. Mtoto wangu huyu wa kike hapa Ni waziri wa mambo ya ndani. Sasa wewe ujue huna cheo, lazima utii chochote utakachoambiwa hapa. Yule mama akasema hakuna, mimi nina cheo. Maanake mwanamke, kila mwanamke ana cheo chake. Akasema kwa kuwa mmesha gawana vyeo, cheo kilichobakia mimi ni mkuu wa kambi ya upinzani. Akachukua vyeo, na ni kweli, kwa sababu kila atakachokuwa wanasema atakuwa anapinga, lakini hajawa kiongozi. Kwa hiyo wanawake sisi wote ni viongozi, tukasimame katika nafasi zetu ili tuweze kutenda ule uongozi ambao Mungu ametubariki nayo. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.